E bwana, nipo na mteja wa King Barber Shop kwa Mr. Daudi. Emu tumuulize maswali mawili matatu, kipi kinamtia hamasa ya kuja kwenye saluni hiyo? Bwana Luka, habari yako?
Naam, naam, naam. Habari yangu nzuri kabisa.
Wewe ni mteja wa King Barber Shop maeneo ya Kijiwe Sambi.
Ndio.
Nikuulize maswali mawili matatu. Kwa nini unapenda kuja kwenye ofisi ya King Barber Shop ya Mr. Daudi?
Kwanza naweza nikazungumzia sababu mojawapo inayonishawishi mimi nije hapa.
Ndio.
Na saluni kwa upande hapa wa Kijiwe Samli, zipo saluni lakini hazina ubora.
Ndio.
Sababu mojawapo ambayo naweza nikaizungumzia, naweza nikasema uquality wa vifaa vyao kwanza vinanishawishi.
Ndio.
Na jinsi wanavyotoa huduma ambayo inakuwa huduma sahihi na mtu unavyotaka labda jinsi utengenezwe na unakuwa hivyo, hawakosei.
Ndio. Kwa hiyo nataka kusema kwamba unahamasisha hata watu ambao wanaangalia chaneli yetu hii kwamba wahamasike kuja Kijiwe Samli kwa King Barber Shop.
Wahamasike kuja kwa sababu huduma inayotolewa ni quality tofauti na nani quality. Hii ni huduma quality kwa sababu mtu ukiipata hii huduma kesho na kesho kutwa watakuja wengine wengi tu kwa kutokana na nanili na huduma inayotolewa hapo.
Kwa maana hiyo ushawahi kwenda kuhudumiwa saluni nyingine nje ya hii?
Kwa kipindi hicho kabla sijaijua hii.
Ndio. Na utofauti upo wapi kwa kipindi hicho na sasa hivi ambapo upo kwa King Barber Shop?
Kipindi hicho naweza nikasema nitengenezwe namna fulani, nimeenda saluni, tunaita saluni za vichochoroni zile.
Ndio.
Utengenezwe namna fulani, unakuta kakutengeneza, kakupiga bapa huku, kakuweka huku, wakati wewe itakiwa upigwe kibuna juu.
Kwa hiyo kama leo unasema kipindi hicho walikuwa hawakunyoi vile wanavyotaka wewe, lakini kwa King Barber Shop maeneo ya Kijiwe Samli wanafanya kazi kulingana na kazi yao.
Tunaita kibuna. Ndio walikuwa hapa hawabahatishi, hapa wanakuta wanafanya kazi moja kwa moja, hawabahatishi.
Yeah. Huu hapo umeongea kwa upande wa kunyolewa. Je, upande wa pili wa massage ya kuweka wave dawa nini nao wako vipi?
Wako vizuri sana. Kwa sababu massage wakikufanyia massage inakuwa massage kweli. Tofauti na wengine wanaungaunga, yani wakifanya kitu, yani wewe mwenye kwanza huwezi ukareact, hela yako unatamani urudishiwe, lakini hapa uhakika international saluni, yani saluni ya kimataifa.
Na je, unapofanyia massage huhamasiki na wewe mtu ambaye anafanyia massage?
Hivyo ni vya kuongea pembeni.
Anasemaga hivyo vitu vya carpet chini ya carpet.
Hivyo tunaitwa vile chini ya uvungu.
Ndio, ndio.
Tunaviweka chini ya uvungu.
Unataka kuambiaje watu ambao wanaangalia sasa hivi channel ya Allan Saldonic Simon Sinde kwenye YouTube? Unataka kuwashawishi vipi au kuwapa ujumbe gani kuhusu saluni hii?
Kwa mimi napenda niwashawishi kwa kitu mojawapo.
Ndio.
Hii saluni ni saluni ambayo ipo quality moja, na kitu kingine vifaa vyake si vya kubahatisha na si vya kuunga.
Ndio.
Yaani ni vile vifaa ambavyo vimetoka, yani viko quality na hawarudii vifaa vile. Yaani vikitumika leo, kesho wanabadilisha. Kwa afya pia naweza nikazungumzia kwa afya zao ni bora, yani kwa sababu wataepukana na magonjwa mbalimbali tofauti na saluni nyingine, wanakuwa na mashine moja ya kutolea nywele.
Ndio.
Sasa hapa kila inavyofanyiwa nanili huduma inaenda kufanyiwa service, haiwi kama mwanzoni.
Kwa hiyo kwa maana hiyo nitolee mfano mmoja. Mfano umesafiri leo kwenda Kigoma.
Ndio.
Umenyoa nywele, umekaa Kigoma mwezi mzima na nywele zako zishaota. Unaweza kujizuia huko usinyoe mpaka urudi huko da kunyoa kwa King Barber Shop?
Yaani tafuta hela yangu yoyote ile, hata nipande ndege nije ninyoe. Kwa sababu saluni nyingine sijazizoea kama saluni yangu nilivyoizoea.
Oh. Ndio.
Naiamini, ndio maana nasema naweza nikathamini hata nipande ndege kwa 90,000 nije hapa ninyoe, alafu nirudi tena Kigoma.
Bwana, nilikuwa na mteja mmoja wa King Barber Shop anaitwa Mr. Lucas au unaweza kumuita Mr. Piano. Asante bwana Mr. Lucas.
Asante sana.
Karibu tena.
Asante sana.
Asante, asante.